Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Chris Kakimon, nafanya na shirika la So They Can, na siku ya leo tumekuja katika Radio Ashe ili tusemezane mambo makuu, mambo ya hapa na pale kuhusiana na mambo ya haki ya watoto na pia na elimu.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Ayole Evaristus. Vile mwenzangu alisema, tunafanya na shirika inaitwa So They Can. Na so mshirikishi mkuu ambaye ni director wetu alikuja Nakuru akapata watu wamekuwa displaced, wako kwa IDP. Na kitu ya kwanza akauliza hawa, kama mimi niko na uwezo sasa kidogo, mngependa niwasaidie nini? Akaomba shule na makao ambao mahali ambapo wanaweza kaa. Na hivyo ndivyo shirika ilianza. So iliendelea wakakuja Baringo. Unajua ndugu yangu, Baringo iko na illiteracy rate iko juu kidogo. Especially ile sub counties ambayo nilisema, ambayo ni Baringo South na Tiaty. So hivyo ndio tulianza. Ofisi yetu kuu iko Nakuru.
Nakuru.
Na tuko na ofisi ingine iko upande wa Tiaty. Hiyo tunaita field office. Ile ina coordinate ile project tunafanya pale chini. So kwa So They Can tunalenga masomo na community. Upande wa Baringo, walimu ni shida. Naelewa hizi our North Rift counties, kuna kuanga na shida ya amani kidogo. Unapata walimu ni wachache. So tulikuwa na program ambayo tuna sponsor wale walimu wanaenda TTC. Na kwa sasa tuko na wanafunzi zaidi ya 40 ambao wako colleges. Wengine wamemaliza, wengine wamepata kazi. Lakini wenye wako sahi kwa program ni karibu 40. So kwa hiyo project Keeping Girls in School tunasaidia wasichana wetu. So ndugu yangu, hizo ni baadhi tu ya yale vitu ambayo tunafanya.
Naam.
Ni ile maybe muda tutadiscuss tu tukiendelea.
Sawa sawa.
So tuko na hizo kazi na tunaona, tunashukuru Mungu kwa sababu mahali tumefika, ukileta ile picha yenye tulikuwa tukienda mahali, especially kwa families, na uangalie picha ya sasa hivi, unaona, unasema asante Mungu kwa sababu tumetouch. Unajua kuna ile kukusa maisha. Na tunashukuru kwa hiyo kidogo. So ndugu yangu, asante sana. Ni hayo tu kwa
Haya.
Hili shirika la So They Can limekuja hapa haswa juu ya mtoto, juu ya maisha ya mtoto. Hiyo ndio lengo kuu. Labda kuna mtu ataweza uliza ofisi iko wapi kwa Tiaty, kwa sababu huenda mwenzangu alisema tuko Tiaty. Mtu ataweza uliza iko wapi?
Okay.
Tuko upande wa Chemolingot Town. Kwa yale yamesema pia, kuna mtu ataweza uliza mbona Baringo South tukuwe na shule mbili, alafu upande wa Tiaty tukuwe na shule nane.
Okay.
Ya, ni kwa sababu tulianza na upande wa Tiaty, lakini mwaka uliopita wa 2023 ndio tuli extend kuingia upande wa Baringo South. So tunaomba Mungu hili shirika lienee maybe kwa countrywide. Yeah, sababu ya wakati, maybe naachia hapo.
Okay.
Unajua nini Daniel, kwa community zetu, especially ya pastoral communities, sana sana hatuoni kama masomo ni moja wa haki za mtoto. Kwa sababu unaona mzazi anamwambia mtoto aende achunge ng'ombe ama mbuzi. Hizo ni baadhi ya vitu ambayo tunaikosea kama jamii. Inatakikana sisi kama jamii tupende masomo. Ndio maana kila mtoto ako na haki ya kusoma. Hiyo ni kitu kubwa ambayo tunaikosea. Ndio maana unapata hata watoto, kama vile mwenzangu alisema hii ya streets. Mtoto ako idle nyumbani, Mzazi hajafanya jukumu lake, anawacha ama hawezi mwambia hata vile masomo inatakikana kwenda. Ingine unapata wazazi wengi wananyima watoto zile haki zao. Unajua saa hizi tunaelekea dunia ya kisasa ambayo unapata watoto wana kuna ile inasema talent exhibition, ile unaonyesha talent yako kama mtoto. Kuna mtoto ambaye anaweza talent yake ni kudance, lakini unapata wazazi wanaona hiyo kudance kwa mtoto ni kama ni tabia ambayo sio mzuri. Lakini sasa kitu yenye ningependa wazazi watilie, wapee mtoto haki zake. Kuna zile haki ambazo kuna mtoto anajua kuna mipaka, kwa sababu unajua mtoto ana haki ya kutangatanga, sio mzuri hiyo. Haki yake ni ile masomo, akuwe na afya njema na akuwe hata ana interact na wenzake.
Naam.
Lakini kuna ile unaona, unajua watoto saa zingine wanaenda mpaka inapita, lakini lazima yeye akuwe na interaction na wenzake. Unapata mtoto mdogo anasema, anaomba baba ama mama, niende nicheze na wenzangu pale, na unasema nisikuone uende ucheze na hawa. Unajua ni kama umenyima huyo mtoto haki, kwa sababu angekuwa ameenda kucheza na wale, angekuwa mtoto mzuri. Anajua mama kuna ile anakuambia ni sawa ama la. So kuna vitu ambazo sisi kama wazazi tunaikosea saa zingine. Kuna vitu zingine ambazo tunaipea watoto mpaka inapita, kama hii ya social media. Yes, ni haki yake kuangalia, lakini zile vitu ambazo anaziangalia zikuwe ile iko na manufaa, isikuwe vitu ambazo zinamwadhiri yeye baadaye. Kwa sababu yes, tuko kwa digital world kama wazazi, lakini mtoto aangalie zile vitu. Kuna cartoons vizuri, kuna vitu lazima kuwe na mipangilio tu ile mtoto anapewa. So tunajua kwa hii mambo ya haki ya mtoto tunafanya kazi sana na shirika la watoto. Ndio maana tukiwa na challenge mahali tunasemezana na children office kupitia kuna wale CPVs, Child Protection Officers, ambao wanasaidia sana pale chini. Unastukia kuna mtoto amedhulumiwa huko chini na watu wananyamazia. Na tungependa kushukuru sana, nashukuru kabisa hawa ma CPVs wanafanya kazi mzuri sana, ingawaje wanapatanga changamoto mingi pale community. Unajua sisi kama communities ambazo like specifically ikuwe tu pastoral communities, tunakuanga na culture yetu ile kabisa. Kwa nini wewe ni kama nikisema kitu nikiona kama ile, unajua nimefunzwa kuongea, mtoto amefunzwa kuongea, lakini kuna wale ambao wanasuppress hiyo sauti ya mtoto.
Naam.
So ningependa tu kuambia wazazi, hizo ni baadhi ambazo inafanya mtoto hata asikuwe na nidhamu, ukinyima sana.
Nidhamu pale.
So nikirejelea ndugu yangu kwa upande wa hii inaitwa parental care ama parental skills. Sometimes nikiongelelea, kulikuwa na scenario ambayo tulipitia kama shirika. Unapata mzazi ametoroka nyumbani akaacha watoto. Ukienda boma, ukiuliza mtoto nani ako hapa, anasema ni mimi ndio nasimamia hawa watoto wetu. Mama haijulikani mahali ako, baba hajulikani mahali ako. Unapata ile inaitwa child headed families. Mtoto ndio ana. Hizo ndio baadhi ya ile vitu ambazo sisi kama wazazi tunakosea. Tungechunga watoto wetu hata kama enyewe kuna changamoto, Daniel, lakini lazima tuvumilie na tutafute mikakati vile tutasaidia watoto wetu. So kuna sometimes sisi kama wazazi tuna neglect watoto sana. Unapata mzazi amelewa, watoto wako kwa boma, hakuna chakula. So that is poor parenting. Ndio maana unapatanga watoto wengi wanapata mimba za mapema. Mtoto anapata ule mtu anamwambia, "Ah, kuja nikununulie leo, nanunulia watoto wenu chakula." Can you imagine mtoto wa miaka 13, 10 hivi akuwe yeye ndio anatafutia watoto wao?
Ngumu.
Hiyo ni kazi ngumu sana kwa jamii. So ndio maana unapata huyo mtoto amepata mtoto pia.
Wanalia kwa nyumba wote, yeye ni mtoto, ule mwenye amepea mimba ametoroka because of parental negligence. Ingine, sisi kama wazazi, inatakikana sometimes wazazi wakuwe na ile kikao kwa boma. Unajua baba na mama lazima kukuwe na ile taratibu tunaongelesha watoto. Unapata wazazi wengine wanaacha watoto wakuwe street children. Wanahangaika. So sisi kama shirika Lelein tuling'ang'ana sana kuhakikisha kwamba watoto wamerudi shule. Kwa sababu ni mtoto, tunafeel uchungu sana tukiona mtoto akitangatanga. Unapata mwingine anakuomba, anakuambia, "Nisaidie 10, nisaidie," na unaona kabisa wewe, huyu mtoto anapaswa kusoma. Na mzazi wake ako alive. So sisi kama shirika tunasisitiza kabisa umuhimu wa wazazi kuongelesha watoto wakiwa nyumbani. Hata kwa hiyo shirika yetu, ndio maana nilisema saa ile kuna inaitwa Our School Community. Kwa zile communities, for example, kwa Ilchamus, tunakuanga na mabaraza. Tunaongelesha hawa umuhimu wa parental care ile mzuri. Kwa sababu hata kama hakuna kitu kwa nyumba, lazima tuongeleshane, tuongeleshe watoto wetu wakuwe na nidhamu, wajue ya kwamba sisi tunaishi hivi. So huwa tunakuanga na hiyo kazi ambayo tunaongelesha wazazi. Tunaenda kila shule. Tunaita kama parents meeting. Tunaambia wazazi wote wa hiyo shule maybe tukutane with the other parents. Unajua kuna wale maybe mtoto wake hayuko shule, lakini ata benefit kwa hiyo. Hizo ni baadhi ya vitu ambayo tunafanya. Ingine ni ile tunaeleza wazazi madhara ya ule mtoto mwenye anasemekana child headed family. Unapata mtoto ndio anaongoza familia. Wewe mama umelewa, baba haujulikani mahali uko, umetoroka boma. So huwa tunawaeleza ile vitu ambazo zitaingia kama mtoto atakuwa yeye ndio anaongoza familia. So kuna baadhi ya vitu ambazo sisi kama wazazi tunaikosea sometimes. Vitu kama hizo. So kwa hiyo project ambayo tunaita Our School Community, tunaongelesha wazazi wetu, tunafunza kabisa.
Wazazi, kwa ufupi, kwamba wajaribu waelewe kwamba mtoto asidhulumiwe. Kwa sababu mzazi mwenyewe anajua kwamba huyu mtoto anadhulumiwa kwa sababu huyu mwingine anaenda shule na huyu mwingine anachunga mbuzi ama ng'ombe, ngamia. Okay. Ama mwingine anachunga mtoto mwingine nyumbani. Unajua hao watoto watakuja kulaani baadaye, wenye wamekaa nyumbani kufanya hizo kazi zingine. Lakini yule mwenye alisoma bado atakuja kusumbuliwa na wale hawajasoma. Kwa sababu itakuwa tegemeo. So ukiwachana na mtoto ati atangetange, yaani huwezi tafuta chakula, ni kama umeachana na shamba yako, mbuzi wanaingia, ng'ombe wanaingia, finally hautavuna mazao. So hiyo ndio nachukuanga kama mfano ya kuchunga mtoto. Okay. Saa hizi tuko na mahindi shambani. Na kila mtu amejitahidi vile anaweza. Ningeomba wazazi wote, siwezi sema ni kabila gani, ati James, Samburu, Rendille, Pokot, nani, Turkana, nani. Mzazi mwenye anaitwa mzazi achunge mtoto vile shamba inachungwa. Ama achunge mtoto vile anachunga ng'ombe wasije wakaliwa na wale wanyama wa mwituni.
Ya wafugaji. Hatuthamini sana masomo vile tunathamini mifugo.
Naam.
Unapata saa zingine tunaiona ukiwa na mifugo kama 50, ukiwa na ng'ombe, ukiangalia kondoo yako asubuhi ikitoka kwa zizi, unaona kabisa maisha iko shwari.
Naam.
Vile mwenzangu alisema hapa, alienda shule baada ya ng'ombe kukufa. Hizi vitu kunakuanga na ukame. Na mimi najua hata Samburu hapa, kila mara tunalia maji, maybe ukame imemaliza wanyama. Kwa masomo, hakuna wakati wanasema imekauka. Kama vile tunasema ng'ombe wamekufa. Unasikia ng'ombe wamekufa upande wa Turkana, mbuzi wamekufa Baringo.
Lakini masomo hakuna wakati itaenda mpaka itakuwa hivyo. Na ningeomba sana sana, kwa sababu sisi kama shirika, ndio maana nilisema saa zile kuna families ambayo tunatoka. It is to eradicate poverty through education. Kwa sababu bila masomo, hata kama tukiwa na ng'ombe, yes, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na ngamia, lakini hizo ng'ombe na wao mbuzi hawana faida ile inazidi ya masomo. Kwa sababu hata saa hii, ndugu yangu, wewe uko na NHIF yako ama uko na cover kwa sababu umesoma. Ukienda hospitali pale, ile bill hiyo cover inamaliza. Lakini saa hii mimi sina, for example, sina cover. Mimi nauza wale ng'ombe, unastukia bill ni 700,000. Ndio maana tunakuja tunafanya michango, tunaita wale watu wamesoma, mkuje mtusaidie. Ni kwa sababu hatukutilia maanani ile umuhimu wa masomo. Pili, inasaidia economy yetu. Kwa sababu saa hii kama Samburu Town, tungekuwa like, kuna watoto ambao kama ungekuwa watu wamesoma, hatungekuwa na hizo buildings.
Naam.
Tungekuwa tunachunga ng'ombe huko ndani ama hapa ikuwe kwa malisho. Lakini sasa hivi unaona ofisi ya gavana vile inang'ara, county assembly, town yenyewe vile inang'ara, ni kwa sababu ya hiyo masomo. So ningependa sisi watu wetu wafugaji kutoka Baringo, Samburu, Turkana na kila mahali, hebu tupende masomo, tupeleke hao watoto. Hata saa hii tukisema tutose hao wasichana waoleke mapema, hakuna kitu.
Naam.
Yes, tunaweza peana. Nikikumbuka mimi nikiangalia wasichana wetu wakubwa ambao walipeanwa, hakuna hata hiyo ng'ombe yenye imebaki mpaka sasa hivi. Ni ile masomo yetu sisi wengine ndio inasaidia hiyo mafamilia. Ya umuhimu ya masomo.
Masomo.
Na tena tukisema umuhimu wa masomo, sio lazima ikuwe kijana mvulana peke yake. Lazima tupeane hata msichana.
Okay.
Kwa nini tufanye msichana tukuwe subjected kwa labor? Unastukia msichana anapeanwa, anaoleka kwa ule umri hata hajafika. Tupee masomo kwa sababu hata wasichana, sometimes naambianga watu, a girl child ni ule mtu mwenye anakuanga the best. Wachana sisi wanaume, tunaenda makwetu, tunaenda kupatana na mother in law huko, tunanunulia hivyo, lakini tunasahau wapi? Nyumbani. Lakini msichana hawezi sahau. So ningependa tu sisi kama wafugaji tupeleke hawa watoto shule na tupende masomo.
Okay.
Ingine, wacha nikwambie, tunajua tunakuanga na ma challenges mingi. The reason why sisi kama shirika tuna advocate hii masomo, hii maneno ya masomo, ni kwa sababu kuna vitu ndogo ndogo kama hii ya msosano, kusosana, jamii fulani imesosana na jamii fulani. Unajua kuna mtu mwenye angekuwa saa hii na shida kama sisi wote tungekuwa wasomi. Tungeenda ile vita tungekuwa nayo ni ile ya parliament. Ile tunajibizana kwa Kiingereza, tunasema kwa nini tumefanya hivi? Sasa ingekuwa hii vitu ndogo ndogo. So hiyo masomo inatoa vitu mingi sana. Especially sisi. Tunataka sisi kama watu wafugaji tuangalie mbele. Tuone wale watu wenye wako hata counties. Unapata watu wanasema sisi ni wafugaji wa majani chai. Yes, hii ya ufugaji ni sawa. Hata mimi nafuga ng'ombe na mbuzi na nini, lakini I know mimi nimesoma. Hatujakataa tufuge wanyama. Ni ile tu tunataka tu value masomo kabisa. Na hiyo itatusaidia.
Okay.
So I think, ndugu yangu, hizo ni baadhi ya ile vitu ambazo inasaidia sisi. Kwa sababu mbuzi haiwezi kaa milele, masomo itakaa milele.